Vizuri. Leo ningependa kuongea juu ya hii payroll ambaye juzi huyu gavana Isiolo aliongea juu yake. Kwanza, mimi ningependa kusema hivi. Hii payroll mimi nimeuliza katika bunge kwa muda mrefu sana. Walikataa kupatia Senate. Sababu ya mimi kuuliza hii payroll, nilijua ya kwamba kuna watu wengi ambaye wamewekwa bila kupitia njia ambayo inafaa. Kisheria, kaunti zinafaa kuandika wafanyikazi kulingana na yale ambaye pesa ambayo wamepewa asilimia 35. Tangu Kuti, wakati Kuti ametoka, ilikuwa ni 42, wamepita ile 35, wako katika asilimia 42. Na yeye alikuwa akisimama pale Ngaremara. Kwanza ningewapa pole wale ambao wamefiliwa. Mambo ya kupigana si nzuri, na mhalifu hana ukabila. Mhalifu ni mhalifu. Na ni lazima sisi tupigane na wale wahalifu na tukubali kaunti yetu watu waishi kwa usalama. Na jana jioni pia nasikia kuna ngamia ambazo zimechukuliwa, na hiyo ni makosa kubwa sana. Mimi kibinafsi nitafuatilia serikali nihakikishe ya kwamba haya yamefanyika, wamefuatilia na imerudishiwa wananchi wa Isiolo. Na nikirudi kwa hiyo payroll, wakati wa kwanza county secretary alisimama akisema hiyo payroll si yetu. Lakini gavana alisimama juzi katika kanisa ya Chubiare akasema hiyo payroll ni kweli. So kwa hivyo wanaongea mdomo mbili. Na ni vizuri hiyo payroll imejitokeza. Na vile hesabu yeye alifanya, alisema ya kwamba sijui 400 ilifanyika nini, sijui mia ngapi imefanyika nini, mimi nimeandika 200, sijui nurses, mambo kama haya. Wacha niwaelezee ukweli. Katika devolved staff waliandika 426. 400 na devolved staff kutoka national government wakati kaunti ya Isiolo iliundwa. Isiolo County Council ilikuwa na watu 105. Na board iliandika 1,150, I mean 84. Total wakati ambaye waliandika ilikuwa 1,715. Hiyo ndo wale ambayo waliandikwa kwa hiyo utaratibu. Na pili, wakati Kuti alitoka county, wale wafanyikazi ambayo waliandikwa na Kuti na Doyo, hesabu ilikuwa 1,230. Kati ya Doyo na Kuti waliandika wafanyikazi 699. Ukiangalia hiyo hesabu kwa sasa, utaona ya kwamba yeye aliyesema aliandika watu 200 hajaandika watu 200. Mwenyewe aliandika watu 485 katika hesabu ukifanya. 485. Na kuna staff ambaye hawajawekwa katika payroll mpaka saa hii wanaongojea, wamepewa barua 250. So unaona ya kwamba hawa staff wameandikwa hawajaingia kwa payroll. Na tayari wako na asilimia 42 wakati Kuti alikuwa ametoka. Hiyo hesabu ishapita sheria ambayo inatakikana na serikali. So utaona ya kwamba ukiongeza 485 na 250, hiyo inaonyesha gavana wa sasa aliandika watu 785. Kushinda mara mbili ya ile ambaye kushinda wale watu waliandikwa miaka 10 na Kuti na Doyo. Na mimi ningependa kusema hivi kati ya hiyo payroll.
Yes.
Hiyo payroll yeye mwenyewe amesema amekubali iko na makosa, na alikuwa anasema, "Oh, mimi nimeandika nurses yenu kwa sababu nyinyi mko ndani jamii ya Turkana." Ndio sasa yeye anapiga kelele na akienda kwa Waborana anasema nyinyi Waborana mimi kwa sababu nyinyi Waborana mko ndani, ndio yeye anapiga kelele. Hiyo ni unafiki. Mimi ningependa kusema hivi, sina shida watu wazaliwa Isiolo wapatiwe kazi kwa njia ya sheria, kwa njia ile ambayo inafaa, sio njia ya udanganyifu, sio njia ambayo ya ukora, kwa sababu hii payroll iko na njia ya ukora. Na ukiona kuna wale ambaye wanalipwa katika manual payroll ambaye hawako kwa hii hesabu. Kwa mfano casuals, unaona wanalipwa cash payroll. Kuna wale ambaye ni security, wale ambaye ni CHVs, hao wote hawako kwa hii payroll. Inamaanisha hesabu yake tayari imepita 50 na zile counties ambazo ziko na allocation ya national government katika serikali kutoka national government ni wale ambaye wako na 10 billion plus budget allocation. Isiolo ukiangalia bajeti yake pamoja na donor funds iko na budget karibu bilioni 7. Hiyo ni kumaanisha utakuta wale ambaye majina zao ziko hawapati mshahara, lakini majina yako. Utakuta wale wameretire majina zao ziko na hawapati hiyo pesa. Na yeye alisema hii makosa imetokana na Kuti. Kuti ameshaandika watu wake na ametoka. Yule ambaye angefaa kurekebisha hii payroll ni yule ambaye ako kwa kiti saizi, na lazima yeye awajibike. Na utakuta katika hii payroll kuna familia moja, unaandika bibi, unaandika bana, unaandika mtoto, unaandika mtoto mwingine, unaandika famili moja watu tano. Unaelewa?
Yes.
Utakuta wale MCAs kutoka Nairobi walikuwa wanafanya kazi na yeye Nairobi, yeye mwenyewe ndio ameandika. Na sheria inasema lazima County Public Service Board ndio inaandika wafanyikazi. Yeye hana uwezo ya kuandika mtu yoyote isipokuwa PA yake, chief of staff, advisors wake wanne. Hana haki ya kutoa barua yoyote kuandika mtu yoyote. Lakini utakuta wale ambaye ni ghost workers karibu wote yeye ndo ameandika kazi. Yeye na county secretary hawafai kuandika watu, lakini hawa ndio wanaandika watu. Utaona ya kwamba mtu anafanya biashara yake Nairobi, anaandikwa na biashara na pesa 300,000 na hayuko county, hafanyi kazi county, anafanya biashara yake. Kuna wale ambayo wako katika kazi ingine, majina zao iko ndani ya hiyo payroll, na yeye anasema hiyo ilifanyika wakati ya Kuti. Sioni maana anasingizia wale ambaye walimaliza muda wao. Haya makosa yote ni yake. Anasema mbona mimi sikuuliza wakati Kuti alikuwa kwa kiti, wakati Kuti alikuwa kwa Doyo, sijui mimi sikufanya kazi. Mimi watu wa Isiolo wakijua kazi yangu ni kuangalia rasilimali ama budget imetoka katika national government imetumika kwa njia gani. Kazi ambayo nimechaguliwa kufanya kama kiongozi, kama seneta wa Isiolo ni kuhakikisha ya kwamba pesa zenu zimetumika kwa njia inafaa. Wale ambayo wako mstari ya mbele kuangalia hiyo ni county assembly, na county assembly ilienda usingizi, imeenda kulala na gavana, hakuna kazi ambaye inafaa, hawafanyi chochote. County assembly imekufa, kazi yao ni kujipiga kifua, gavana amefanya kazi, na hakuna hii kazi ambaye ya payroll imefanyika, watu kuandikwa kwa njia ya udanganyifu. Hawa ndio wangevet waangalie ya kwamba hawa watu wameandikwa kwa njia gani. Na la pili, Waweru, utaona ya kwamba chief officers wakati ya Kuti haikupita 18.
Yeye ameandika 32. Utakuta advisors, sheria inasema watu wanne, yeye ameandika 45. Unaona?
Yes.
So hiyo inamaanisha makosa ni yake. Na wale wameandikwa advisors, utaona wengine hawana hata certificate moja, certificate yoyote, hawajawahi kwenda shule, ako na ID peke yake. Na sheria inasema advisor lazima awe na masters na awe na experience katika field fulani. Lakini yeye ameandika advisors wengine ambaye hawajawahi enda shule, job group S, job group R, na hiyo ni makosa kubwa sana. Amesema ya kwamba mimi hakuna mahali ninapelekwa. Hii ni mali ya umma, utapelekwa hata kama vile ambavyo unajipiga kifua, sisi tuko na serikali, hakuna mahali tutapelekwa. Kiboko ya Mwenyezi Mungu itapiga hawa watu kabisa. So kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi ya kwamba hii payroll na kudanganya wananchi wa Isiolo, oh, mimi nimeandika nurses, nurses wameandikwa, lakini wale wameandikwa zaidi ni wale ambaye hawajaandikwa kwa njia inafaa. Na kama kwa mfano unapatia mtu ambaye ako Nairobi anafanya biashara yake 300,000, hiyo pesa ingetosha watoto wetu wanne watano ambayo wako na degrees, wanaendesha bodaboda, wanauza mboga, hawapati kazi. Na yule ambaye hana chochote ndio unapatia nini mshahara 200,000, 300,000. Mwenyezi Mungu atawapiga kiboko. Mimi ningependa kusema hivi. Na nikirudi upande wa maendeleo, alisema ya kwamba miaka 12 mimi sikufanya chochote. Kazi ambaye nimechaguliwa si kufanya maendeleo, ni kufanya oversight. Na mbali na haya, mimi nimesaidia watu wa Isiolo kwa njia ambaye mimi ninaweza, nikiomba wafadhili, nikiomba serikali kuwasaidia. Kwa mfano, hivi sasa maternity inajengwa katika hospitali na mimi ndo niliomba Safaricom milioni 45 hiyo maternity ijengwe, na yeye ako na budget, hajawahi kuongeza chochote.
Hospitali
So hii hospitali ya referral, County Referral Hospital hapa Isiolo inajengwa saa hizi maternity wing na iko na budget ya 45 million. Mimi ndo nimeomba Safaricom. So kwa hivyo maendeleo ambayo nimefanya kutoka uwezo wangu, kuna bridge ambaye inajengwa barabara ya Oldonyiro, ile ya ninio Karangare, mimi ndo nimeomba Equalization Fund, hiyo bridge inajengwa saa hizi. Kuna stima nimeweka mahali pengi ambaye watu hawakuwa na stima. Kuna booster za Safaricom zimewekwa, mimi ndo nimefuatilia. Kuna mabarabara katika Isiolo, nyinyi wenyewe mnajua, ya Mwangaza, ya Kiwanjani, karibu barabara 10 na mimi ndo niliomba serikali iliyopita. Kama hii ya Nyara ambayo ilikuwa na shida sana, unakumbuka vile ambavyo mimi nimefuatilia kuhakikisha hiyo barabara imetengezwa. So kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, upande wa maendeleo ni ya kaunti. Kuna wale wamepewa pesa ya serikali, kuna wale wamepewa pesa raia, wafanye kazi raia, asisukume mimi. Na mimi nimechaguliwa, hii ndio mara ya pili. Mara ya kwanza nilipatiwa nomination na current president. Sijachaguliwa miaka 12. Nimechaguliwa miaka 5 zilizopita, ya pili ndio hii ambaye niko ndani. So kwa hivyo mimi ninafanya kazi yangu. Wewe umepewa kazi ya maendeleo, hakuna kitu unafanya. Na kwanza anaongea juu ya Abatua kila siku. Abatua wakati alikuja, Kuti alianzisha kutoka Ministry of Livestock. Ndio hiyo akachukua. Kuti akaingia tena. Alipoingia kulikuwa na budget ya 451 million ambaye World Bank iliweka tayari. Na kila siku utasikia mtu anaimba Abatua, Abatua. Hakuna project ingine ambayo ameanzisha katika Isiolo. Na kwanza hata hiyo ya Abatua si yake.
Abattoir ilianzishwa na Kuti na Doyo alifuatilia, sio project yake yeye ameinitiate, ni project ya mtu mwingine. Aanzishe project yake, atuambie mimi ndo nimeanzia kuanzia mwanzo imefika hapa. Mambo ya boreholes ambayo wanaongea juu yake, boreholes nyingi zimechimbwa na NGOs na wafadhili, na hawa wana claim NGOs za watu wengine. So kwa hivyo ningependa kusema hivi, abattoir wako na interest, ndo kila siku mtu anaimba abattoir. Hivi sasa 1.8 billion ndio imetengeka, imetengwa, imetumika kujenga hiyo abattoir, na bado wanahitaji 139 million ati kumalizia hiyo abattoir. Hiyo ni pesa chungu nzima ambayo ingefanya kazi nyingi, na hii faida ingemiminika kwa wananchi. Na hivi sasa wanatafuta investors bila kuelezea wananchi wa Isiolo namna ambayo watatafuta hiyo investor, namna ambayo wataleta hiyo investor, faida ya wananchi ni gani. So biashara, project ile ambayo kila siku wanaimba ni abattoir, abattoir. Kwani Isiolo hakuna maendeleo ingine? Stadium ndio hiyo imesimama, soko ndio hiyo imesimama, mabarabara hazipitiki. So kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi ya kwamba awajibike, asidanganye wananchi, kwa sababu wananchi wa Isiolo wamerefuka, hawatadanganywa tena. Hospitali hazina madawa, madaktari hawapati pesa na wamegoma mara nyingi, hawana vifaa vya kufanya naye kazi. So kwa hivyo utaenda, nimezunguka hii Isiolo, utakuta ya kwamba wafanyikazi wako na shida kubwa sana. Allocation ya budget kutoka national government haipitii hospitali, wanapata FIF peke yake, ile ambayo wanakusanya wagonjwa wakihudhuria kupata matibabu. Budget ambayo kutoka national government inakontroliwa national government. Utaona revenue wanakusanya kwa mkono, cash, badala ya ku-automate ile ku-collect na M-Pesa na nini kama hiyo. Hiyo pesa zaidi zinaenda kwa mfuko ya watu. Na nimeongea mara kadhaa. So kwa hivyo asitumie MCAs kunipiga vita ama wengine. Mimi kama wazungu wanasema, nitadeal na mwenye umbwa, siwezi kudeal na umbwa. So kwa hivyo MCAs wajue kazi yao, wasipige mdomo ya uongo kwa sababu ya tumbo yao, wakosoe hii county kwa sababu hakuna kazi inafanyika katika hii Isiolo. Kila mtu anaongojea siku gani ati gavana yao anatoka Nairobi ndo akuje. Ukienda ofisi ya serikali saa hizi hakuna kazi inafanyika. So kwa hivyo, yale ambayo inafanyika kulingana na kazi watu wameandikwa, na hii payroll imeleak. Asinilaumu, ajilaumu mwenyewe. Yeye ndo ameandika hawa watu wote. Na asilaumu Kuti pia. Kuti alifanya kazi yake, ametoka. Doyo amefanya kazi yake, ametoka. Wale ambaye wako katika hiyo payroll, waliokufa, walioretire, ghost workers, yote ni yake. Kwa hivyo asilaumu mtu yoyote, acorrect hiyo payroll because this is fraud. This is criminal offense. Anasema ya kwamba ati ule alileak payroll alikuwa anafikiria shida ni yangu, lakini shida ni yake. Akifikiria ata incite wananchi ati mimi ndio nimeleak payroll kwa sababu ninalenga jamii fulani. Sina shida na mtu yeyote, mzaliwa Isiolo, Mturkana, Mumeru, Mkikuyu, Msamburu, Msomali, Mborana, yule ako na haki ya kuandikwa katika Isiolo kwa njia inafaa na kisheria, mimi sina shida naye. Lakini shida ni pesa ya serikali na pesa ya wananchi isiyotumika kwa njia ambaye inafaa. Hiyo ndo shida yangu. So nina comment. So nina comment. So nina